Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana kwenye uwanja wa Ulinzi Complex viungani tu mwa jiji la Nairobi, uwanja ambao unamilikiwa na jeshi la taifa la Kenya. Ni uwanja ambao una historia, uwanja ambao uliwapeleka under 17 kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa mwaka wa 2024. Leo hii under 17 kwa mara nyingine tena wanakuja hapa kuweza kutafuta nafasi tena ya kuweza kufuzu kwenye kombe la dunia kwa mara nyingine tena. Na hapa ni duru ya pili, Kenya wakija kutafuta nafasi dhidi ya Namibia, wakitoka kwa Namibia kwa ushindi wa magoli 2-1, na leo wanatafuta kuweza kuweka miadi na timu ya taifa ya Uganda, endapo pia Uganda na wao wataweza kupenya dhidi ya Zimbabwe. Kwenye dongo la matangazo siko peke yangu, niko naye Ali Hassan Kauleni. Kabla kuzungumzia vikosi vya timu zote mbili, Kauleni, labda karibu sana ndani ya Ulinzi Complex.
Assalamu alaikum. Shukran kaka Zema. Karibu mtazamaji wa TV47 kupata burudani kutoka uwanja huu wa Ulinzi Sports Complex, na kama ulivyosikia ni siku kubwa sana. Tayari kaka Zema umetaja ni kwa namna gani hiki kiwanja kina kismat tunapozungumzia timu za taifa na haswa dada zetu, na ina imani kwamba ndio uwanja ambao kwamba ndio kichinjio ambacho Junior Starlets watatumia hii kufuzu kwa raundi ya pili, na matumaini makubwa kwa sababu tayari wamepata ushindi wa magoli 2-1 ugenini, na ni dakika 90 tu za kumaliza kazi.
Naam, upande wa Kenya wanakuja Michelle Okoyo, Rose Nangila, Grace Mumo Mwendwa, Brenda Awor, Beverlyn Awor nahodha, Mwanakombo Bakari Nlela, yupo Aida Kinyi, Faith Boke, Linde Wei Atieno, wachezaji wawili ambao waliweza kufunga magoli mawili ya Junior Starlets, Brenda Achieng na Emily Adhiambo wakitwikwa majukumu ya kuweza kutafuta mashambulizi.
Na kama unavyosema, ukiangalia kikosi cha Harambee Stars, nafikiri alichokifanya mkufunzi Mildred Cheche, anazidisha, wanasema if it ain't broken don't fix it. Anatumia kikosi kile kile kwa asilimia 99 kilichopata ushindi kule Windhoek nchini Namibia. Kwa hiyo hali huenda isibadilike sana, lakini kwa Wanamibia tunatarajia wao mchezaji wao tegemeo atatokea kule bench aliwafungia bao la kufutia machozi, bao pekee siku hiyo, huenda akaingia kama alivyoingia kwenye mkondo wa kwanza na akawapa bao kubwa sana, bao la ugenini ambalo linawapa matumaini ya kuendelea katika safari hii. Kumbuka mtazamaji wa TV47, hii ni raundi ya kwanza tu, raundi ya pili itafuata, na atakayeshinda mchuano huu wa leo atacheza dhidi ya ama Uganda au Zimbabwe, kwa sababu Uganda wao walipata ushindi wa 2-1 kule Harare na wanacheza kule Kampala dhidi ya wageni wao ambao ni Zimbabwe. Kwa hiyo leo ni leo, na upo uwezekano mkubwa timu mbili kutoka Afrika Mashariki kwa maana Uganda na Kenya zikakutana kwenye hatua ijayo.
Mchezo shaanza, Kenya wakivalia rangi nyekundu wanachukua mali kutoka kushoto kupeleka kulia. Tulivyo kwenye dungu la matangazo, wanavalia rangi ya bluu ni Namibia, wakichukua mzigo kutoka bandari ya kulia kupeleka bandari ya kushoto. Hapa ni kutafutwa ni nani ambaye ataweka miadi ya au Uganda au timu ya taifa ya Zimbabwe. Unajua kuna wale ambao wanasema tayari ni Uganda. Unajua kwenye mchezo wa soka chochote kinaweza kikatokea.
Lakini asilimia kubwa wanasema itakuwa ni debi ya Afrika Mashariki kwa maana ya Uganda dhidi ya Kenya.
Wenyewe wanasema kwamba Uganda kwa Kenya ni mboga tu. Goalkeeper anakuja na unyaka Michelle Okoyo Ngono Wanzara Kaupesi jaribu kumtafuta Faith Boke, liweza kuweka kitu kambani kwenye mchezo uliopita, anakataa nyuma huko ni Renald Tamara anakataa, naianza kwenye mzunguko kati ya duara, naingia Mwanakombo Bakari Nlela. Ukimtaja Mwanakombo Bakari Nlela kule pwani ya kusini wanasema naam, taja majina yote matatu kakazema, Mwanakombo Bakari Nlela.
Naam. Na wakati naingia uwanjani nakutana na babake mzazi Anaambia amekuja kumtizama mwanawe na kumtilia dua aingie raundi ya pili.
Mwite mzee Bakari Ndilo, miongoni mwa wazee ambao binafsi kama Kakazema nawaheshimu sana. Toka ni mpira wa kurusha mwamuzi katikati ya uwanja na toka taifa la Burkina Faso, Hawa Alphonsine Nela. Unajua ulikuwa ukiulizwa zamani raia wa Burkina Faso anaitwaje? Sasa watu walikuwa wanakwambia Burkina Faso Fasian.
Ehe, alafu na mji mkuu wa Burkina Faso aitwaje?
Ule wakati nikajua ni Burkinabe, nilikuwa sijui na miaka 30 na ngapi.
Na tumecheza nao, ukirejelea timu ya wanaume Harambee Stars dhidi ya hao Burkina Faso tumecheza mara nyingi sana.
Naam.
Na nasema kingine ambacho tunaweza tukasema kwenye huu mchuano, ulikuwa ukisema kwamba katika kabumbu chochote kinawezekana, lakini wamekuwa wazuri sana wanapocheza mechi za nyumbani hawa wa Kenya.
Anaweka kona Aida Akinyi. Anaileta Akinyi, inapigwa shoot lakini namna gani Albin Manusra hapa kidogo tu wapatikane goalkeeper Sylvia Tunga. Tazama kauleni hapa.
Na ni yale yale yaliyofanyika, unakumbuka mkondo wa kwanza kule Windhoek Namibia, Kenya ilipata mabao yake yale mawili dakika za mapema, chini ya dakika 10 walikuwa tayari wamepata mabao mawili, na inaonekana labda wanataka kuendeleza uzi huo huo kupata mabao ya mapema na kuondoa shinikizo, sio tu kwa mashabiki lakini kwa kikosi kizima cha Junior Starlets.
Renald Tamara, gamba la kifua na kichwa chake anafanya kazi Beverly Awuor.
Na umeona ule utepe wake wa unahodha, usije ukamwacha mkononi.
Na
Naona anaufunga.
mchezaji wa Mathare United Women.
Naona anaufunga.
Na watu wanapenda kuombaomba sana,
Ukuomba kwa maana ya dua, maombi.
kuombaomba tu, yani kila kitu wao wanaomba, si dua, wigi la kuomba,
Maombi lazima. Oh, kuna kuomba na kuomba.
lip balm ya kuomba. Katikati cheza Emily Adhiambo, makeup pia ya kuwazima.
Unarejelea watoto wa kike kutoka Namibia?
Unajua sasa
Una ushari wewe.
tukiwa hapa Ulinzi Complex kawaida tuko chini ya Quinton Indeche, afisa wa habari wa timu ya Ulinzi Stars sawia na Ulinzi Starlets.
Amri.
Yeye ndio mwenyeji wetu hapa, akisema tunaitika.
Hapa ni kufuata amri na maagizo. Na nafikiri
Coach Mildred Cheche anagusa mguso wake wa kwanza, anakuwa kama ball boy ama ball girl ama ball kid.
amezungumza nafikiri siku moja kabla pambano ile akisema kwamba amefurahi wanatengeza zile nafasi, na ndio kitu kilicho kinamkosesha usingizi kwenye mkondo wa kwanza, lakini amefurahi wanatengeza zile nafasi. Checha na Imani leo watafunga mabao.
Beverlyn anaiweka kwenye njia, wanaingia Kenya uzuri kabisa huko, bado iko pale pale, anayo Aida Akinyi. Alikuwa amejengewa mazingira mazuri sana super captain Beverlyn Awuor. Naweza kumzungumzia mchezaji pekee ambaye anatumikia klabu ndani ya kikosi cha wachezaji 11 wa kwanza cha mwalimu Mildred Cheche.
Sema naona wachezaji umemtaja huyo, waliosalia 99% ni wanafunzi wa shule mbalimbali za upili.
Naam.
Ukilinganisha na kikosi cha Namibia, kila mchezaji unamuona na klabu anayoichezea. Unakumbuka yale maswala yakizungumzwa ya club licensing na kuhakikisha kwamba timu mbalimbali zinazocheza kwenye ligi kuu ya soka nchini Kenya ziwe na nini, mwenzangu Zema, ziwe na timu za kina dada, ziwe na vilabu vyote, na nafikiri hicho wanakifanya vizuri Namibia.
Naam. Timu ambayo Namibia hao wanakuja hapa kuweza kutafuta kubadilisha ubao unaosoma aggregate mpaka sasa hivi 2-1 kwa manufaa ya Junior Starlets.
Maana wakipata tu bao moja watatupeleka hadi extra time na matuta ya penalty. Wajua shirikisho la soka barani Afrika bado halijakumbatia sheria ile ya kufutilia mbali bao la ugenini, bado linahesabika
Hapa sasa tutasema kwamba away goals itakuwa ni 2 kwa manufaa ya Kenya.
ya Kenya, na hiyo itawavusha.
Na goalkeeper Michelle Okoyo Ngono wanaisukumiza mbele, nawekwa kwenye njia lakini nakosa nafasi goalkeeper Sylvia Tunga.
Na wakati tunaingia uwanjani Zema, nakumbuka pia tumepishana na mkufunzi wa Harambee Starlets Beldine Odemba yupo hapa kuangalia hawa, manake unajua huu ni mpito, ukitoka Junior Starlets unaingia Rising, wale wanakusubiri, na baada hapo ni Harambee Starlets ambao wamecheza juzi dhidi ya Australia ile fainali ya FIFA Series.
Na wanaingia vizuri kabisa hapa Faith Boke. Faith Boke ananyimwa nafasi, bado anayo Faith Boke. Boke Faith anaiweka, pigwa dude huku, lakini Emily Adhiambo Shoti lake linakataa kuweza kuingia kwenye line ile.
Kazi nzuri amefanya Faith Boke, unaona mpaka wakati anaingia akawavuta wale mabeki ili kuwafanya wachezaji wenza wapate nafasi pale mlangoni. Kama hafungi anazalisha. Kazi nzuri anaifanya. Wakiendelea hivi sidhani kama tutafika dakika 30 bila kushuhudia bao kwenye uwanja huu.
Inafaa tuwe tushapata goli hapa ndani ya mechi hii. Tarusha Shova, tushapata goli ndani ya uwanja huu,
Sema you should be neutral. Nani hao?
timu yoyote aidha Namibia au Kenya,
Nakuona.
kwa jinsi mchezo unavyochezwa. Nakuja nahodha huku Nancy Lebang. Nancy Lebang miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kuwazungumzia tajriba alionayo, mwita Nancy Boipelo Lebang, cheza tu ligi ya nyumbani, anageuza mtu vizuri, anashika kichwa hapa Naomi Isaacs, Mwanakombo Nlela, Beverlyn Awor anageuzwa mtu, pasi inawekwa mahali panapostahili.
Ala. Ah. Ala.
Mwanakombo anapisha mtu tena, Bakari Nlela Mwanakombo anabadilisha njia huko, jaribu kumtafuta Faith Boke, lakini pasi yake inakatwa kwa maridadi kabisa na Shuovanyo Indeleni. Wanachukua Kenya tena, Beverlyn Awor, Mwanakombo Bakari Nlela wanakataa katakata huko, ni Kathleen Angel anapewa mzigo sasa. Lindewey Atieno, Lindewey Atieno miongoni mwa wachezaji sita ambao walikuwepo kwenye kikosi cha nyuma ambacho kiliweza kucheza kufuzu sawia na kuelekea kule Jamhuri ya Dominika, kiwemo vile vile mchezaji mwite Brenda Awor, Mwanakombo Bakari Nlela, Grace Mumo, Faith Boke na Brenda Achieng, Mildred Cheche. Na nimependa jinsi ulivyosema kwamba umekutana mwalimu wa timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets Beldine Odemba, na ni kitu ambacho tukifanya mazungumzo katika mechi za FIFA Series tulizungumzia jinsi makocha hawa watatu wanavyoshirikiana.
Naam.
Zungumzia under 17, under 20 na senior team. Taja Beldine Odemba kule senior, taja Mildred Cheche hapa chini na hapo katikati Jacqueline Juma. Unaweza ukasema kwamba wana ushirikiano mzuri wote watatu.
Naam. Mzuri, na huwa wanawasiliana mara kwa mara. Utakuta hata kabla pambano hili wanasemezana ni watumie mbinu gani, kwa sababu unajua hata yule mkufunzi Beldine Odemba wa Harambee Starlets, hawa ndio wachezaji atawategemea siku zijazo. Kwa mfano, umemtaja mchezaji mwepesi sana Mwanakombo, angalia alivyotulia katikati pale anaposambaza mipira, sawa na dogo yule Mwanahalima, ukiangalia Harambee Starlets.
Naam,
Kwa hiyo hawa ndio watarithi nafasi zao kina dogo.
sahihi. Faith Boke, Lindewey Atieno anakataa Tulikishimi. Beverlyn Awor super captain anaipeleka pembezoni kule, anatafutwa Brenda Achieng, bado nasubiria Brenda Achieng.
Atikise wavu.
Hesabu 1 2 3, wanaingia sasa Namibia, anakataa Mwanakombo Bakari Nlela.
Yupo uwanja mzima, maana umemtangaza si chini ya mara 10 tangu, na tunazungumzia dakika 10 pekee.
Sahihi, ndo mpishi ya pale katikati, kila kitu kinaanzia pale pale na kinaishia pale pale.
Ya? Yale yale ndio kutaja.
Namibia wakiuchukua mpira, yeye anafaa kuwa pale pale.
Nie.
Kenya wakiupata mpira, yeye anafaa kuweza kuanzisha matukio.
Make ndiye muhimili wa kikosi cha Junior Starlets. Angalia hali ilivyokuwa, bila shaka. Ni cheza rafu mbele ya mwamuzi.
Wanafunzi wa Mwaroni JSS kule maeneo ya Ukunda, Mwanakombo Bakari Nlela
Kwa jamaa watakuwa wanatizama kule Ukunda TV 47.
ndio
Wanakunwa madafu huku wakimshangilia mwanao.
wanatafuna korosho. Kuna mahali kunaitwa Mabriva, kabla uingie Ukunda pale unachukua korosho, unaenda unatulia tu. Najua kuna tofauti ya makadamia na korosho.
Naam.
Watu wa Nairobi mnakula makadamia, sisi kule kwetu twala korosho.
Makadamia. Alafu matokeo
Matokeo ya korosho yako juu kuliko ya makadamia.
kwa mujibu wa
Utafiti uliofanywa.
sio na CAF wala FIFA.
Mpira wa kurusha Rose Nangila Ikiwa na muda ongezea Wanyonyi mbele yake.
Naam.
Faith Boke. Wanakataa Namibia. Naletwa goalkeeper anafika Sylvia Tunga.
Angeutema ule mpira, unamuona Emily alikuwa anaotea, na ndo inatakiwa mshambulizi uwe vile. Ukipigwa mpira wewe otea otea kwenye sanduku, mlinda mlango anaweza kautema na ukapachika bao.
Inabidi tuzungumze na mwelekezi wetu. Sauti zinazofaa kusikia kwenye dungu la matangazo ni sauti za watu wawili tu, sauti ya Kakazema na sauti ya Ali Hassan Kauleni.
Na za mashabiki.
Mashabiki waende kule chini.
Na kweli amekusikiliza mwelekezi na akakupa jina pale.
Ndio cheza kwa uzuri Brenda Achieng. Brenda anaigawa lakini pasi yake inapotea bado iko pale pale, lakini Namibia wanafanikiwa.
Ala.
Faith Boke sasa anaipiga pasi, pasi yake inanyang'anywa, anapewa captain sasa Nancy Lebang. Cheza Beverly Awor. Awor anaizunguka Linde Wei Atieno, wanakataa Namibia bado. Faith Boke inaingia kwenye mguu wake, lakini anaingiliwa hapa na mchezaji Renald Tamara.
Na niliona ni kama alinawa, japo refari hakuiona hiyo.
Wanaanza upya sasa. Naam, anapewa mzigo Emily Adhiambo pembezoni kule kushoto, miguu inapekechwa ya mtu mzima, bado tafuta Emily. Final third ya Kenya hapa Kauleni. Beverly.
Nimeiona alivyosema kocha mwenyewe kwamba anafurahi wanabuni nafasi, lakini sasa itakuwa balani umaliziaji.
Naam,
Umeona mipira inaingia sandukuni, sio?
dakika ya 13 ikienda ya 14, Brenda Achieng wanakataa nyuma Namibia, anapewa shughuli Nancy Lebang. Lebang Nancy anakataa.
Na Kenya imewazidia sana Namibia idara zote, hata asilimia ya mchezo ukiangalia.
Rose Nangila Wanyonyi.
Nafikiri Namibia wanachokifanya ni kuipura ile mipira na kuhakikisha kwamba hawafungwi bao, maana likifungwa bao mambo kwisha. Kenya imeutawala mchezo kwa hakika,
Kikubwa hapa mwalimu Mildred Cheche anafaa kuweza kuangalia, ajue kwamba jinsi wanavyomiliki mpira, pasi zao zifike mahali zinapotakiwa kufika. Wanasema kinyume na hivyo itakuwa mnapiga pasi mnampatia tu mpinzani kwa saa moja mnafanya na mnaadhibiwa.
na huwezi ukajua kwa sababu unapozungumzia hiyo, tuseme raundi ya pili, ukicheza na mpinzani kama Uganda mambo ya huenda kawa tofauti.
Geuka vizuri Grace Mumo, mwanafunzi wa Madira Girls, kipenda waita Soka Assassins.
Grace Mumo Mwendwa. Baadhi ya shule ambazo zimetamba sana unapozungumzia soka kwa shule za upili hapa Kenya.
Mwanakombo Pakari Nlela, wow, ameuchukua anavyotaka yeye mwenyewe katikati.
Naam.
Pasi kwa Emily Adhiambo, wekwa kwenye njia Brenda Achieng, Brenda Achieng, Brenda, lakini tayari kibendera kile kwake Shapa na juu. Mwamuzi msaidizi wa kwanza kutoka taifa la Togo, mwite Bilau Shedri.
Kwa hakika, lakini sema hii ingekuwepo kama VAR tungekwenda kuzungumza nayo, maana naiona kama alikuwa onside yule, lakini kwa ango hiyo niliyoiona kwa jicho la mbali. Unajua sisi tuna angalau advantage ya kuiona na kuiona na kuirudia, lakini mwamuzi ni ile moja tu basi.
Na akona sekunde moja kutafsiri. Geuka vizuri Faith Boke, Boke, Emily Adhiambo, Faith Boke, Emily Adhiambo nje. Miguso miguso inapigwa, lakini mwisho Emily Adhiambo natoka nje kauleni.
Yale yale ambayo tunazungumzia kwa hakika, nafasi kama hizi unacheza mchezo wa kiwango kama hiki cha kimataifa, atakuwa amefurahi Mildred Cheche, nani mkufunzi Mildred Omari Cheche, lakini sema Kenya Harambee nani Junior Starlets wangekuwa kama si mabao mawili angalau moja kwa hizi nafasi ambazo tumezihesabu hii robo saa ya kwanza. Umaliziaji wawe na utulivu kwenye lile sanduku. Nafikiri kocha itabidi azungumze na wachezaji wake.
Goalkeeper Michelle Okoyo Ngono hadi kufikia sasa tukiwa kwenye kambi ya jeshi, unaweza kumpatia bunduki akaiangalia angalia akaibembeleza bembeleza inakaaje.
Ibidi hata isafishe, manake yeye anapumzika tu pale langoni, hajajaribiwa,
Naam,
maana mchezo unachezwa kwenye nusu ya Namibia.
Rose Nangila Wanyonyi Anagusa vizuri Shugofanyo Indeleni, anaingia Linde Wei Atieno,
Hawa mabeki wa Namibia leo wana kazi kubwa sana. Kwa namna mchezo unavyoendelea huu, wana kazi kubwa.
Brenda Awuor, Emily Adhiambo, rudisha kwa Brenda Awuor, anageuka vizuri tayari, kibendera kimepanda juu.
Sema offside.
Mwamuzi msaidizi wa kwanza huyu kutoka taifa la Togo, mwite Shedri Pilau.
Alafu mwenzangu Zema, tunazungumzia timu ambayo kwamba ni chini ya umri wa miaka 17, lakini angalia ile ball control wanavyosambaza zile pasi na mipira, inakuonyesha ni kwa namna gani vipaji vipo unaporejelea Junior Starlets.
Sahihi kwa sana tu, sawia na Namibia.
Na usisahau pia mashindano ya kuwania ubingwa wa bara la Afrika, Harambee Starlets, tunawatakia dua, watakuwa kule Morocco.
Naam,
Wangekuwa wanacheza sasa hivi kama sikuahirishwa kwa mashindano eh?
sahihi kabisa. Kikosi cha mwalimu Beldine Odemba, mpira wa kurusha Grace Mumo,
Na hata Malawi tuliona juzi kwenye zile FIFA series watakuwepo pia kwenye haya mashindano ya bara la Afrika.
anawekwa mtu chobo hapa,
Imesabika.
nawekwa pale katikati, lakini inapotea njia. Grace Rehana, Rehana kumtafuta Naomi Isaacs, Beverly Lindey Wei Atieno anachukua mzigo sasa, huku Rose Nangila Wanyonyi. Beverly Awuor anaweka miguu yote miwili katikati ya duara. Kathleen Angel jaribu kuipaisha juu, Kanene Sizu wanakataa Kenya. Anapewa sasa ni Faith Boke, anaipiga pasi kwenye njia kwake Emily Adhiambo, daliwa mtu Anwar. Mwamuzi anasemaje? Yupo chini Mwanakombo Bakari Nlela.
Naona kama alimchukua nyuma kwenye guu lake lile. Hebu tuione hii picha inasemaje. Unaona pale, na referee alikuwa eneo la tukio.
Na alifika mapema akauwahi mpira Mwanakombo.
Anaitwa Kanene Jizu. Afu angalia na mwili mzuri ule wa kuwa mchezaji mwepesi sana, utafikiri ndo anaanza mpira.
Naam.
Kocha Mildred Cheche nafikiri anaomba bao tu, hana mambo mengine kutoka kwa hawa wasichana.
Na hicho ndicho kitu ambacho mashabiki wanahitaji. Naletwa Faith Boke anaingia, wanakataa nyuma huko, bado pigwa dude, bado pigwa tena, lakini goalkeeper bado pigwa ile, anampatia goalkeeper hapa Aida Akinyi. Kipa alikuwa yuko chini, unaiweka juu yake. Sylvia Tunga alikuwa tayari ashakubali.
Aida Akinyi, huu mchezo umemkubali lakini bao limemkataa. Hii si mara ya kwanza tunamtangaza, anapata nafasi nzuri pale mlangoni. Kama hapa ilikuwa ni tap-in ile, hata naona captain anamuuliza vipi tungekuwa tunaongoza huu mchezo na kuwamaliza kabisa hawa Namibia. Watakuja kujutia hizi nafasi.
Sahihi.
Yeah.
Wanakuambia mchezo wa soka si mchezo wa bahati nasibu, kuna wakati.
Naam. Utazitamani hizi nafasi.
Naam, kumbuka toka mubashara ndani ya runinga ya TV47.
Na mitandao yetu mbalimbali TV47.
Ndio Rose Nangila Wanyonyi
Nafikiri baada ya hilo tukio hawa wachezaji wa Starlets haswa pale mbele watagundua huu mlinda mlango basi anatema tema ile mipira.
wanasogea karibu, nawekwa pembeni kwake Faith Boke, yupo kwenye kijisanduku. Aida Akinyi anaikanyaga vizuri. Faith Boke anapiga chenga ya kwanza, ya pili. Faith Boke kwenye kijisanduku, Faith Boke anaipenyeza nyuma, lakini wanakataa karakata. Kathleen Angel wanakataa Kenya tena. Emily Adhiambo anaingiziwa mguu na Kathleen Angel. Emily Adhiambo pasi yake inakuwa ovyo, wanachukua Namibia sasa. Kumbuka aggregate Kenya 2 Namibia 1. Mwanakombo Bakari Nlela, Nlela Mwanakombo Bakari pembezoni, Brenda Achieng, Brenda Achieng jaribu kupiga chenga, lakini Matuli Kushimi yuko imara.
Na uligundua baada ya kucheza alitoa pasi na akakimbia kule mlangoni Mwanakombo. Ameamua sasa kuanza kuisaidia safu ya ushambulizi. Na usishangae akifunga bao, huwa inatokea. Ukiona washambulizi hawamalizii unakuja kuwasaidia.
Linde Wei, Brenda Achieng anaingiza mguu wake, lakini anabana vizuri kabisa huku Petra Kitago wanarusha haraka haraka, tuliza kwenye gamba la kifua Emily Adhiambo, wanakataa katakata huku wanapata kona tena, atapiga yule yule kona bila shaka Aida Akinyi kama sijakosea.
Itakuwa bila shaka.
Dakika robo ya kwanza ya mechi, tazama fataki ile kauleni.
Hii ndio nafasi tulikuwa tunazungumzia, goalkeeper aliutema ule mpira, ilikuwa ni kumalizia tu, na nafasi kama hizi akipoteza zitamuathiri pia kisaikolojia.
Aida kichwa kinalia, goalkeeper anauchota. Faith Boke on target tena, kipa mpaka sasa hivi Sylvia Tunga yuko imara kabisa. Mwite Sylvia Tunga Dambelela ndiwe teko.
Anachezea Arrow Ladies huko kwao Namibia. Manake anafanya kazi kubwa sana.
Faith Boke, Emily Boke tena, Emily tena, Boke tena, wanakataa bado. Faith Boke wanakataa Namibia tena huko. Mwite Tuliku ama Tuliki Shimi.
Yeyote ambaye anaitizama TV47 atafikiri kwamba Junior Starlets ipo chini na inatafuta bao, kinyume cha matarajio, manake inaongoza tayari 2-1 ukirejelea mkondo wa kwanza. Lakini angalia ile kasi ya kutafuta bao.
Mwanakombo Bakari, kwa sababu goli likipatikana hapa kwa upande wa Kenya ina maana kwamba Checha ataambiwa mabinti wake tulieni sasa.
Enjoy the game.
Mwanakombo Boke, Boke Mwanakombo, Mwanakombo Linda Iwei Atieno, Linda Iwei Atieno, Mwanakombo Bakari Nlela, Brenda Achieng, kichwa kinalia chake Petra Kitago. Brenda Achieng, mwamuzi anasema amefanya madhambi Brenda.
Angel Dauz, unaona alichokifanya, alisalia pale ardhini. Anasubiri pishi la ubwabwa na nusu na kutoka kwa mwamuzi. Alizidiwa kidogo.
Mkono, lakini kidogo ule mkono ukiingia kwa uso wa mtu,
Naam, inahesabika ni fauli ile.
kwa imeingia kwenye uso wa Kathleen Angel. Foul kwa manufaa ya Kenya, kiwekwa chini Mwanakombo Bakari Nlela. Linda Iwei anachelewa kuchukua maamuzi, anafika Kanene Sizu. Namibia, Captain Nancy Lebang naweka ukigo Beverly Awor. Emily Linde Way kwake Faith Boke, Faith Boke, Boke anaukosa mpira. Joy Sweetness Atushe, kiza jina hilo, Joy Sweetness Atushe
Mashabiki walikuwa washahesabu bao.
anageuka Beverly Awor. Tajriba Mwanakombo Emily Adhiambo nyanyua uso wake Emily, anageuka wa kwanza Emily. Faith Boke pembezoni kushoto, ataufikia, anachelewa. Alikuwa anaitaka pale karibu Brenda Achieng.
Naam. Tunaizungumzia karibu nusu ya kwanza ya kipindi hiki cha kwanza, na dakika zote hizi tumewatangaza tu Junior Starlets.
Na
Wanachokifanya Namibia ni kuhakikisha kwamba wafungi bao. Nafikiri ndicho ambacho kocha wao aliwaambia, tuwe mchezoni, tuwe mchezoni, tuwe mchezoni.
Linde Way nawekwa chini, mwamuzi anasema hafifu sana kupeana kama foul. Grace Mumo alianza nyuma,
Kule Namibia wakati kama huu tayari Linda huyo unayemtaja alikuwa na bao lake bwana.
tofauti na ilivyo sasa hivi, dakika 25 ikiingia 26. Grace Rihana wanakataa Kenya nyuma. Wow, Emily anaonyesha ubora wake, pass moja kwa moja kwa Aida Akinyi, lakini achelewa. Kama ulipo nyumbani hakuna kelele sana, unasikia baadhi ya mashabiki wakipiga kelele vitu vinavyofanyika. Akinyanyuka mwalimu Nicholas Woody Jacobs.
Unamuona karibu pale na wachezaji wake anajaribu kuzungumza nao.
Mwanakombo Linde Way Atieno, pasi inapotea, Nancy Lebang, Nancy anaipenyeza kwenye njia, wanakataa Kenya nyuma, anakuja mwenyewe sasa Brenda Awor, Brenda Awor, Brenda Awor, Faith Boke, Faith Boke, Emily, Emily, Emily anampatia kipa mikononi Sylvia Tunga.
Nzuri. Ay, ay. Emily Adhiambo nafikiri lingehesabika miongoni mwa mabao matamu sana. Angalia alipopiga ile turn, ni kama unampiga beki suku, alafu akachia shuti zuri. Tunamtaja sana goalkeeper wa Namibia, na kama Namibia wataondoka na chochote kwenye mchezo wa leo, huenda akawa mchezaji bora wa mchezo kwa upande wao.
Naam, hadi sasa hivi
Naam, anahusika kweli kweli.
Sylvia Tunga.
Angalia alipofanya mlangoni huku ni kujiamini sana, alafu akaweka shabaha. Nzuri. Nzuri, ni ile ilikosa ile power.
Naam, goalkeeper Sylvia Tunga,
Unamuona
mali Arrow Ladies ya nyumbani, yuko nyuma ya boli. Linde Wei Atieno anaipiga moja kwa moja, wanasema kule wenyewe Jumamosi ya leo over the bar.
over the bar. Na kama watakwenda half time bila kufungwa bao hawa Namibia, itabidi waishukuru sana miungu yao, maana wanakiona kimbembe. Kama tulivyotaja tangu hapo, utafikiri goalkeeper wa Kenya Michelle hayupo mchezoni, maana anapumzika tu.
Naam, na hapa ni kusema kwamba dakika 28 waweze kupata tama la maji wachezaji wa timu zote mbili, na kwa picha ambazo ziko moja kwa moja hewani, ukiangalia kuna wachezaji watano wa timu ya taifa Namibia wamenyanyuliwa, wanaambiwa kwamba pasheni misuli moto kwa sababu huenda tukawahitaji. Lakini hapa ni kupata tama la maji kwa wachezaji wa pande zote mbili, na vile vile walimu kuweza kuibia angalau kuzungumza wachezaji wao kauleni.
Haya, mchecheto tayari utakuingia kocha wa Namibia. Ukiangalia hata anapozungumza na wachezaji wake, nafikiri anajaribu kuambia jamani, tupanue kwa sababu sisi ndio wahitaji wa bao. Kenya hahitaji bao. Mchezo ukimalizika hivi watavuka la kwanza, pili hata tukafunga bao bado wao wana mabao mawili waliotufunga huko nyumbani. Labda tu anashukuru Mwenyezi Mungu kocha kwamba hawajafungwa bao mpaka sasa hivi.
Naam, naam.
Hilo linawahimiza, maanake wangekuwa shatiwa chuma nafikiri ingewatoa katika mchezo wachezaji wa Namibia. Junior Starlets, nafikiri coach Mildred atakuwa anawaambia mnacheza vizuri, nafasi mnazibuni pale katika mlango, sasa ni kumalizia tu, na wakiendelea jinsi wanavyoendelea, umeona nafasi kama alioipata Faith, goalkeeper ikabidi aje aupangue, mashuti wanapiga vizuri, na nafikiri hana wasiwasi na kikosi chake, ni bao tu basi, hakuna kingine anachowadai.
Analuch yuko pale, Cheche yuko pale.
Unakumbuka alikuwa Jamhuri ya Dominika. Unazungumzia kombe la dunia zema, sema siara bwana.
Naam, sio masihara.
Katika historia ya taifa la Kenya, timu pekee imekwenda kombe la dunia. Unazungumzia soka kina dada na hata wanaume kwa ujumla. Wenyewe wanasema lilikuwa funzo zuri sana kwao.
Levangu sana licha kukosa nafasi mwaka uliopita,
Unaambia kwamba kama sikunyimwa visa ungekwenda.
ndio, lakini silaumu wapeanaji wa visa.
Waliangalia vidole vikakataa kwenye
Nalaumu waliosema nisipewe visa. Faith Boke, Boke moja, Boke mbili, Boke anaingiza mguu wake mzima mzima. Shiovanyo Indeleni naweka mguu Indeleni. Nusu saa ya matangazo kutoka Ulinzi Sports Complex. Kenya 0 Namibia 0, aggregate Kenya 2 Namibia 1 hadi kufikia sasa.
Safari ya kombe la dunia hii.
Hiyo ni raundi ya kwanza, bado kuna ya pili, alafu ya tatu ya mwisho. Brenda Awuor anaileta Brenda, mwana Emily huyu, Nancy anakataa nyuma, Grace Mumo cheza kwa makini kabisa, Kanene Sizu, Mwanakombo Bakari Nlela, Grace Mumo.
Naona baadhi ya mashabiki bado wanaingia. Nafurahi kwa wale ambao wamefika mpaka sasa, inawatia motisha Junior Starlets.
Nasema wale wa Murang'a ndio kwanza wanafika. Aida
Wakule Shimoni itabidi watizame tu kwenye TV47.
sahihi, wa Machakos ndio kwanza wanafika. Aida Akinyi Aida, lakini imebatiza ifai kwa kona ile, weka mguu Tuliki Shimi.
Goal kick. Aida, unaona, nafikiri hili litamtia tumbo joto mkufunzi wa hawa Namibia, kwa sababu hii wingi yake upande wa kulia ndiko wanakotumia sana vijana hawa Junior Starlets.
Brenda Achieng. Brenda Achieng kwenye kijisanduku, lakini tena anaweka ukigo mzuri hapa Tuliki Shimi. Nadhani ukiangalia jinsi wanavyocheza mfumo wao 4-2-3-1 hawa Namibia, inakuwa vigumu sana kwa Kenya kuweza kupiga chenga na kupenya. Hiyo ni kusema kwamba ujaribu kuweza kupiga pasi moja kwa moja zaidi ya kuweza kupekecha miguu.
Moja. Naam. Wanawafikia kwa haraka.
Na Lindewei toka nje. Lindewei Atieno.
Angalia, aliutumia vizuri mguu wake wa kushoto, ataka kuwafunga kama aliwafunga kule Windhoek Namibia. Na ukiona vipaji kama hivi, na wewe ni mkufunzi wa Starlets yenyewe ile Beldin, unafurahi, manake hivi ni vipaji ambavyo hutopata tabu kupata wachezaji wa siku zijazo, manake wanaucheza mchezo mtamu sana kwa hakika. Yani ukiutizama kwa jinsi walivyocheza unashangaa mbona hawajafunga bao.
Naam.
Chenga hiyo.
Brenda Achieng weka cutback, ingia kwenye mikono tena goalkeeper Sylvia Tunga.
Alikuwa amemtafuta Emily mlangoni pale Adhiambo.
Naam.
Goalkeeper angeutema tu kiduchu basi.
Tumia mguu wake wa kushoto. Anapewa mzigo sasa ni Naomi Isaacs. Naomi Isaacs anakataa. Grace Mumo. Geuka vizuri Grace Mumo Mwendwa. Bado anaboli kwake Faith Boke. Boke Emily Adhiambo. Emily anaangalia weka kwake Brenda Achieng. Anaianza nyuma kwake Lindewei Atieno. Anachelewa kufika huku mchezaji Aida Akinyi.
Watoto bei gani hawa? Na hesabu pasi zaidi ya 7.
Raha ya boli.
Mguu kama una sumaku vile.
Alafu mguu na dira kwa sababu mpira unapelekwa mahali unapotakiwa uende.
Unakostahili.
Na
Naam.
Petra Kitago ana nguvu za miguu. Lindewei. Brenda Achieng amekuja sana, anaambiwa tulia kule mbele. Bevelyn Award kichwa chake kinafanya kazi, anakataa. Ni Grace Rihana.
Nafikiri Junior Starlets watakuwa wanaambia Namibia, sisi huku Kenya tuala ugali.
Ndio
Na umetembea kwingi sema labda Namibia umefika, sijajua wanakula chakula gani wale.
hawa ni Wabantu kama sisi, ugali wa muhogo, ugali wa wimbi, ugali wa mtama.
Basi.
Wow, Lindewei Atieno. Linde jaribu kupiga fataki lakini wanakataa Namibia kwa uzuri kabisa.
Basi.
Hapa ni mchezaji muite Renald Tamara. Geuka vizuri Nancy Lebang, lakini anawekewa ukigo
Kuna pa kwenda.
na
Basi ule ugali wao waongeze mtama inavyoelekea, kwa sababu umeona mfano mzuri kama huu, unaona alivyomrusha kama tiara nje ya uwanja na hata hajatumia nguvu zozote dhidi ya nahodha. Anajituma captain huyo wa Namibia, ukimwangalia
sana muite Nancy Boipelo Lebang wanajaribu kuweza kuingia kwenye kijisanduku cha timu ya Kenya Namibia sasa hivi.
itakuwa mara ya kwanza kukaribia lango la Kenya.
Na Michelle Okoyo Ngono hajasumbuliwa sana, yuko nyuma ya boli ni Grace Rihana, ukuta wachezaji wawili Lindewei pamoja na Aida Akinyi. Inapigwa ovyo ile, labda alijaribu kitu ambacho kinakataa. Kenya sasa, Brenda Achieng anavuka katikati, Brenda Achieng anapiga chenga 1 2 3. Brenda Achieng anasema itulie kwanza kwake Faith Boke. Boke anaibadilisha, inapotea kwake Nancy Lebang katikati ya duara.
Ovyo.
Lebang anachukua kwanza, anapewa tena Nancy Lebang. Lebang, Nancy Lebang, Nancy Lebang, pasi inapigwa lakini anakataa kata kata huko.
Unamuona anamwangalia refari, alihisi ni kama alichezewa visivyo.
Wanapiga missed pass nyingi sana Kenya hapa kauleni.
Naam.
Ni kitu ambacho kinafaa kuweza kumshtua mwalimu Cheche.
Cheche.
ajue kwamba unapopiga pasi kisha inafika kwa mlengwa. Pasi kwenye njia sasa, anachelewa kufika huko ni Aida Akinyi. Cheza kwa umakini.
Na umesema jambo ambalo linaonekana haswa dakika kama hizi 5 zilizopita, unaona yale mashambulizi yanafanya kupungua katika mlango wa timu ya Namibia.
Emily Adhiambo anaigeuza kwake Beverly, anacheza Kathleen Angel. Mwanakombo Bakari Nlela anaweka miguu yake yote miwili, anaingia na mpira. Bakari Nlela Mwanakombo, Emily, pasi inapigwa, kuna mtu bado, missed pass kwa mara nyingine, final third.
Yale yale tuliyozungumza.
Yani Kenya hawapokonywi mpira, wanaupoteza wao wenyewe.
Ndio wenyewe yale yale tuliyosema.
Kauleni.
Na nafikiri ili
Beverly anamwachia Aida, wanachukua tena sasa Nancy Lebang. Foul
litamtia tumbo joto kocha Mildred. Kwa hakika, manake inategemea ni mpinzani gani unacheza naye, labda visiki atavipata kule mbele. Na nasema kwa namna ambavyo tumeangalia ulivyosema ile final third, bado kuna kazi inahitajiwa ipigie msasa.
kubwa.
Unaona mfano mzuri kama huo. Lakini ni foul ile refa anasema, lakini ndio captain aliguswa.
Aida Akinyi kuchukua nafasi leo hii ya mchezaji Gaudensia Maloba.
Oh.
Aida Emily Adhiambo, Emily wanaopoteza tena mpira Kenya,
Baadhi ya mashabiki wa Junior Starlets nilikuwa nazungumza nao nikiingia uwanjani, wananiambia Hasani, tumekuja kuona karamu ya mabao. Na wauliza kwa nini? Wananiambia huyu tumempiga kwao 2-1. Nikamwambia lakini mpira hauhesabiki hivyo bwana. Na kweli angalia, tunakaribia mapumziko, tulikuwa na mabao mawili kipindi kama hiki kule.
na hadi kufikia sasa hapa bado goalkeeper Sylvia Tunga hajatoa ndani ya kamba. Emily Adhiambo anachelewa kuchukua maamuzi, anafika Grace Rehana. Kwa ni goal kick ile kwa manufaa ya Namibia.
Alichelewa na mpira.
Na
Yeye Namibia wanakuambia ukupigao ndio ukufunzao. Nafikiri walijifunza kutokana na kichapo cha mkondo wa kwanza. Hawataki kukubali yale mabao ya haraka haraka.
kiangalia kwa upande wa Kenya wamenyanyuliwa wachezaji watatu, akiambiwa pasheni pasheni. Kwa upande wa Namibia wale watano ambao tangu mpira uanze hawajarudi kukaa, sasa hivi ndio wanaambiwa nendeni mkapumue kwanza, dakika 5 zikiwa zinasalia kabla ya kipindi cha kwanza kukatika. Kauleni.
Itabidi, na nafikiri anakiona kitu fulani Mildred ambacho tunakiona yale yale tuliyozungumzia ile final third, na kwa hakika usishangae akiwazia safu ya ushambulizi, manake anahitaji bao haswa kumaliza kabisa matumaini ya hawa Namibia. Vinginevyo Zema utashtuka linapigwa shambulizi la kushtukiza, wavu unatikisika, na kama wanaweza kufunga Namibia wataingiwa na mchecheto Junior Starlets.
Baadhi ya mashabiki ambao wepo hapa uwanjani Ulinzi Complex, namuona mwananchi anasema mwananchi
Yanga ilionona ndio nafasi, baadhi ya nafasi walizozipata haswa hii Zema ilikuwa ni kuficha ule mpira upande ule wa kushoto, lakini akampa goalkeeper tu akamwambia chukua, ni kama anamtilia back pass wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo nafikiri hii ni mojawapo ya nafasi za wazi ambazo Junior Starlets wamepoteza kipindi cha kwanza. Hii ni nyingine, maanake ilipopigwa ile kona kichwa maridadi ndio alilenga shabaha, lakini hakuwa na ile nguvu ambayo ingemhangaisha huyu goalkeeper timu ya taifa ya Namibia. Highlights zote ukiziangalia ni mashambulizi katika mlango wa Namibia. Hatuoni kama kuna shambulizi walilofanya la haja hawa Namibia katika mlango wa Junior Starlets. Mojawapo wa nafasi ambazo Wakenya walizipata, tan moja nzuri sana aliipiga, lakini angalia, je, unapiga shuti ama ni pasi? Ndilo swali ambalo nafikiri Checha atauliza wachezaji wake. Unampiga mtu chenga kama hii, sema unaweza ukalegezwa kiuno, uti wa mgongo unavunjika bwana. Angalia tena mbali, alikuwa ameficha huo mpira.
Shuti nyingine hapa
Shuti zuri nje ya maguu 18.
anakubali kuweza kuipanda machela Grace Rehana upande wa timu ya taifa ya Namibia.
Naam.
Kumbuka na wachezaji kina dada wasiopitiliza umri wa miaka 17, sema under 17. Geuka vizuri Brenda Awur kwake Beverly Awor Otieno. Faith Boki amekuja kulia, amekuja karibu na tunapotangazia. Faith Boki ametoka kule mbali, anasema wacha niwakaribie Kakazema na Kauleni labda.
Kule. Na hizi mbinu huwa zinatumika sana Zema.
Na
Unaona timu mbalimbali haswa mawinga wanabadilishana ili kubadilisha ule mfumo wa mchezo.
Boke anaibadilisha kule sasa, inawekwa vizuri, anapekecha Akinyi, napigwa hapana, chukua maamuzi ya haraka sana, anamnufaisha Sylvia Tunga, goalkeeper kwa upande wa timu ya taifa ya Namibia.
Anamfanya Tunda anang'aa sana mchezoni, anakuwa nyota. Na tunafurahi sana Zema, manake tunapo timu za taifa hizi hazizidi miaka 17 inapendeza. Unajua mashirikisho mbalimbali yamefanya kazi nzuri,
Na Linde Way
iwe ni shirikisho la soka Namibia, la soka Kenya, CAF na FIFA.
na
Maana kitambo palikuwa na visa vingi sana vya kudanganya umri wa wachezaji.
sana tu, lakini ukiangalia nimekuwepo alivyokuwa anaingia pitch, watazama unajua kwamba hao ni watoto.
Unaona kweli sura zinaendana na umri.
Mwanakombo Bakari katikati ya wawili, Mwanakombo Bakari Lela anapita, Mwanakombo
Ala. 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 Ala.
bado anatuza Emily, bado hatari kwenye mlango, inaletwa ile namna gani? Offside, offside! Ilikuwa ishawekwa kwenye kamba, ilikuwa ishaingizwa panapostahili. Kazi nzuri Mwanakombo Bakari Nlela Kauleni.
Unakumbuka nilikueleza kwamba atakachokifanya itabidi aamue mwenyewe kwenda kufunga bao ikishindikana, manake ameona kina Emily, kina Faith wanapata nafasi hawazitumii, na akapiga shuti zuri akaupata mpira mlangoni, lakini mwamuzi msaidizi ananyosha kibendera kusema washajenga kibanda mji wenyewe. Goalkeeper anaonyesha ubabaishaji pamoja na kwamba tumemsifia.
Na lakini hiyo offside labda kama mwelekezi wetu ataleta picha tena.
Hii ni mara ngapi? Mara pili anaushika na kutema mpira, ya tatu sio?
Na mara ya tatu, hata mara ya tatu.
Na maana nakumbuka nilikuwa nakueleza kwamba washambulizi wa Kenya kile ikipigwa mipira wanaotea kwenye sanduku.
Substitution for Namibia. Out goes jersey number 13, Grace Rehana.
Grace Rehana,
In comes jersey number 22, Chloe Courtney Teana. Wanafanya badiliko timu la Namibia, anaondoka jezi nambari 13 Grace Rehana, anaingia jezi namba 22 Chloe Courtney Teana.
Grace Rehana iletwa mchezoni, mchezaji mwite Tiana Kawases ambaye aliweza kupata goli moja.
Na ni badiliko la kufutia machozi unaweza ukasema
Wanaingia sasa Kenya, pigwa dude bomba chuma, wanaponea tena hapa Namibia.
yale yale tuliyosema. Wamefanya badiliko la lazima kutokana na jeraha alilopata Grace. Lakini naweza nikasema hii ni mara nne tumemtaja goalkeeper huyu wa Namibia anaishika mipira akitema, na mara hii aliutema akasaidiwa na ule mlingoti.
The fourth official signals 2 minutes of added
Ilikuwa unaona likipigwa shuti na maguvu kiasi chake, inaonekana Wakenya wameanza kupiga mashuti ya nje ya sanduku.
ya ziada ni
Ni mbinu tofauti wanazitumia sasa.
Emily babatiza mtu ile, ama mwamuzi asemaje? Goal kick.
Goal kick. Zema umeliona hilo kwa mara nyingine tena. Nimehesabu mashuti kama matano sasa Wakenya wanapiga nje ya sanduku. Nafikiri ni mbinu ambayo kwamba wamegundua yule goalkeeper anavyoitema kuna anaingia pale langoni.
Wakipiga kuna mtu ameshasogea.
Mara tatu tumeona, nafikiri mara nne tutakuwa tunahesabu bao.
Ala, nani amesema hiyo sasa?
Watabiri wa hali ya hewa.
Watabiri hali ya babao. Dakika 2 za nyongeza mtazamaji.
Na nafikiri zimechangiwa na Grace, lile jeraha la Grace ikabidi atolewe kwenye machela.
Na hii itakuwa labda haijampendeza sana mwalimu Mildred Cheche, ambaye kwa mtazamo wangu atakuwa anawafokea wasichana wake. Anasema kule kwao tulikuwa na 2, hapa nyumbani bado kitu gani kinafanyika?
Na wewe inatokea baadhi ya wachezaji unakuta kwamba huyu nimempiga kwao, sasa kunakuwa na uzembe fulani kwamba hawezi akanipiga nyumbani.
Nicholas Woody Jacobs narushwa, wanakataa pale pale.
Umekuwa mchezo mzuri, ni mabao tu ndio yamekosekana haswa kwa mashabiki wa Junior Starlets waliofika uwanjani.
Na Brenda Awor, Brenda anaamua kuweza kuikokota mwenyewe. Brenda Awor anapigwa kiatu, mwamuzi raia wa Burkina Faso Hawa Alphonsine anamuuliza Brenda Awor, utaendelea ama basi?
Inaonekana ukiona anaita wale waganga, inaonekana si jeraha zuri. Ameliona, angalia alivyochukuliwa kule angani. Tena mara mbili. Amejaribu kujizuia sana mwamuzi kutoonyesha kadi za manjano, lakini wanamchokoza.
Wanampima imani, unasema
Hapa litapigwa shuti la nje ya sanduku.
wana uwezo huo, uwezo upo, lakini ni mbali ukuta wachezaji wawili. Yuko nyuma boli ni Brenda Awor. Brenda Awor wanasema over the bar. Mwelekezi wetu Kiriu akisikia over the bar na tabasamu, sijui kitu gani kinamfanya tabasamu, sijui ni over, sijui ni de, sijui ni bar. Bora tumemwambia over the bar, yeye anatabasamu.
Itajulikana.
Mwamuzi wa katikati Hawa Alphonsine Onela kutoka taifa la Burkina, wakifanya badiliko Kenya, Aida Akinyi akiwekwa kwenye bench akiambiwa akapumzike, nafasi yake akiingia Gaudensia ama Gaudensia Maloba. Wakifanya badiliko vile vile Kathleen Angel akiambiwa kapumzike kwa upande wa timu ya taifa Namibia, akiletwa jezi nambari 7 mchezaji mwite Nanami Aurie, alafu vile vile akiwekwa nje Naomi Isaacs, anapelekwa nje Naomi Isaacs, akileta Rifa Barwas. Ngoma inaanza. Karibu tena mtazamaji kwenye uwanja wa Ulinzi Complex, ikiwa ni Kenya dhidi ya Namibia. Aggregate inavyosoma, Kenya magoli 2, Namibia goli 1, ikiwa tunaingia kwenye kipindi cha pili ndani ya uwanja huu wa Ulinzi Complex. Mabadiliko yafanyika pande zote mbili, kauleni. Badiliko moja kwa upande wa Kenya, mabadiliko mawili sasa hivi kwa upande wa Namibia. Labda walimu hapa wanaashiria nini kwa mabadiliko haya, kauleni?
Nitaanza na wageni Namibia, litakuwa badiliko la tatu. Ukikumbuka lile la kwanza kabla ya kwenda mapumzikoni lilitokana na jeraha, lakini hii nafikiri ameona timu yake jinsi inavyocheza ilikuwa imezidiwa, ni mabeki pekee ndio walikuwa wanafanya kazi.
Naam,
Kwa hiyo anachokifanya ni kujaribu angalau kuimarisha safu yake ya kati na vile vile safu ya ushambulizi.
wanaingia Kenya, hatari kwenye mlango, inawekwa kwenye kamba vizuri kabisa. Shabiki wanasema hii ndio tunaisubiria, hii ndio ambayo tulikuwa tunaitaka. Ina sasa mapema kipindi cha pili wananyanyuliwa, densi lipigwe, 1 2, chini juu, twende twende twende, ya hilo linahesabika. Tazama tukio, pasi ikapigwa ikawekwa kwenye njia, goalkeeper akaja Nda Achieng akamwambia Sylvia, tulia, makinika, wekwa kwenye kamba. Wanaweka kwenye kamba, yule yule Brenda Achieng, 1-0 kwa Kenya. Kauleni,
Bao lilionekana tangu kipindi cha kwanza walivyokuwa wanacheza hawa Junior Starlets, walionyesha dalili, ujanja na mbinu za kupata bao, na tulikuwa tunarejelea mabadiliko ambayo wamefanya wakufunzi wote wawili na hususan mkufunzi wa timu ya Junior Starlets. Nafikiri hili bao walilihitaji sana Kenya, sasa litawatuliza kwenye mchezo, maana unazungumzia aggregate ya mabao matatu yale kwa moja. Si kwamba tu wameingia raundi nyingine, lakini sasa watacheza wakiwa na utulivu. Kocha atawaambia cheche, enjoy the game, wafurahishe mashabiki wa nyumbani, wapate bao, na ndio utamu uliowaleta hapa nyumbani, manake hawakupata nafasi ya kushangilia haya mabao kwa sababu yalifungwa kule ugenini, na lilikuwa bao zuri sana. Tulikuwa tunazungumzia kabla kwenda mapumzikoni kwamba watafikiria ni kwa namna gani wataivunja vunja na kuikatakata hii defense ya Namibia. Imewachukua chini ya dakika moja kipindi cha pili kilipoanza, wanapata bao. Sasa watacheza wakiwa na utulivu. Raha duniani, ureda na uhondo hapa jijini Nairobi.
Kenya 1 Namibia 0 aggregate. Kenya 3 Namibia 1. Bevalin Anagusa nguvu mpya Sherifa Kodi. Anapanda juu vizuri kabisa hapa. Ni Gaudensia Maloba. Inawekwa kwenye njia tena kwa Brenda Achieng. Brenda Achieng. Brenda na over the bar. Sasa kauleni, huyu ndiye Brenda Achieng ninayemjua mimi.
Na bila shaka na nafikiri hili bao halingehesabika. Namuona mwamuzi msaidizi alikuwa amenyosha kibendera, lakini waangalie hawa mashabiki wana uchu, wana ari ya kuyaona mabao, ndio utamu wa kabumbu. Na kama ulivyosema Brenda, nafikiri anaanza kuhisi kwamba mbona nisiwe top scorer katika haya mashindano. Kocha wa Namibia atakachokifanya sasa, mwenzangu Zema, ni mbinu za kuzuia mabao yasiwe mengi, isiwe karamu ya mabao, maana kufungwa atafungwa tena.
Na Bevalin kuingia kwa mchezaji Gaudensia Maloba,
Kumebadilisha mchezo.
na hii sasa ndio iliyoanza kule Namibia.
Naam.
Badiliko moja akicheza akitangulia Aida Akinyi leo.
Na mwangalie Mildred anazungumza na kuwasukuma wachezaji wake, anawatia utashi, hajaridhika na hai idadi ya mabao.
Unafaa uwe unatuma ujumbe kwa mpinzani anayekuja. Bomoa mtu anayekuja, anakuja hapa akiwa na uoga zaidi.
Na huenda kala yule mlaji wa matoke.
Uganda unasema Gaudensia Maloba, nguvu mpya ndani ya Kenya Academy of Sports. Grace Mumo, Gaudensia Maloba. Namibia wanakataa cheza. Mwanakombo Bakari Nlela alikuwa amejaribu kugeuka
Hii inaleta mwamko unapozungumzia soka la Kenya, haswa kina dada, mwenzangu Kakazema, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Jamhuri ya Dominika wakaenda wakacheza ile kombe la dunia wale Rising, kwa tunazungumzia Harambee Starlets baada ya miaka 10 wanafuzu mashindano ya AFCON. Unazungumzia hawa under 17 safari ya kuelekea kombe la dunia, japo ni raundi tu ya kwanza, kuna ya pili na ya tatu. Inaleta raha fulani na utulivu fulani, maanake sasa hawa ndio msingi na ndio muhimili wa soka miaka kama mitatu minne ijayo.
sahihi. Yani wakitoka hapa wanaingia under 20
Naam. Na unajua wapo wachezaji, yupo under 20 na hata anachezea timu ya taifa ile senior.
kabisa. Zungumzia kina pale Rene Kesa miongoni mwao tu,
Unajua kama ulivyosema, unampiga mpinzani mabao mengi ili ule ajaye aogope hata kuja uwanjani.
na
Maana najiuliza maswali mengi, kama mwenzangu alipigwa 6 mimi itakuwaje?
asiendi. Nasema tu mimi bwana sitaki kwenda kuumia kule.
Unasikia jamaa amesusia kufika uwanjani, anasema nafuu chukueni alama 3 na mabao 2.
Grace Mumo, Brenda Awor, Mwanakombo Bakari Nlela, Mwanakombo Bakari Nlela, pasi yake inapotea. Anachukua nguvu mpya na Nami Aurie, anaweka mguu wake Gaudensia Maloba, anachukua nguvu mpya tena sasa Nanami, anadokolewa Nanami, anakwenda chini.
Kumbuka kile nilichokuwa nakwambia Zema kwamba wakifunga tu bao sasa kocha atawaambia enjoy, chezeni kwa raha zenu na kwa utulivu wenu. Nafikiri hii itakuwa ni ya moja kwa moja, ilifaa irushwe kwa faida ya Kenya, ama labda tusema ni foul kwa faida ya Namibia.
Kwa tukio ambalo ni faul ile kwa upande wa Namibia, ama mpira wa kurusha, anaambiwa weka chini.
Naam. Yeah. Turusha atarusha. Kama manake kama nkurusha ingekuwa wa Kenya.
Naam, anaambiwa weka chini.
Foul.
Mwamuzi wa akiba kutoka Togo Vincentia Amedome. Joy Sweetness Atushe, Emilia Adhiambo, Faith Boke anaitaka Brenda Achieng, anapewa Brenda Achieng, Brenda kwake, pasi inakatwa vizuri kabisa na Tuliki
Yeah, unaona ile kasi ambayo Kenya wanaitumia wakati wanakwenda kushambulia.
kwa mpira wa kurusha.
Nafikiri Namibia wakirudi kule Windhoek watasimulia.
Faith Boke chukua jukumu la kurusha, geuzwa mtu vizuri. Brenda Awuor sasa anaitaka Grace Mumo, mwendo anapewa, anaipekecha, anaikanyaga Emily Adhiambo vizuri. Linde Way, Brenda Achieng anabanwa na watatu, wawili wakimfikia Shovanyu Indileni na Joy Sweetness Atushe.
Mazungumzo yanaridhiana pale ya Gaudensia Maloba na Mwanakombo Pakari Nlela. Grace Mumo, Brenda Awor nawekwa kwenye njia kwake Faith Boke. Boke anaamua kuweza kuipekecha mapema, anakataa mzima mzima. Ni Petra Kitago, angekuwa na nafasi kuweza kuukokota ule mpira kusogeza mbele.
Amefanya mbele, naam,
Faith Boke. Mpaka sasa Kenya wanacheza vizuri.
vizuri. Na uko kucheza kwao vizuri, angalau wamepata bao hilo moja mwanzo wa kipindi hiki cha pili.
Emily Adhiambo anawaambia mashabiki wa Kenya hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa mbali kabisa akampiga mtu kanzu, akamchungulia Sylvia Tunga. Goalkeeper anadaka panzi, goalkeeper anadaka kunguni, goalkeeper anamwogopa mpira. 2-0 kwa mafaa ya Kenya.
Lile jopo lile ambalo huangalia ubora wa mabao na azungumzia Puskas, watakuwa wanawazia ni kwa namna gani Emily alimvisha kanzu kisha akamwangalia mlinda mlango wa Namibia akasimama vipi na akaficha kule juu kwenye zile paa. Kama nilivyosema, nafikiri lile bao la kwanza linawafanya Junior Starlets kucheza kwa utulivu kwa raha zao. Hawa watabugizwa labda seti nzima ya mabao. Bao zuri sana mwenzangu Kakazema, manake unaanza na kanzu alafu unamalizia na buibui.
Bado Kenya. Faith Boke sasa. Faith Boke anavuka kutoka katikati ya uwanja, anaukokota pasi kwenye njia, lakini Emily anachelewa kuchukua maamuzi. Napenda Gaudensia Maloba kuingia kwake, kwa kweli amejaribu kuweza kupumzisha mipira ambayo alikuwa anakuja kuitafuta mchezaji Brenda Achieng na vile vile Emily Adhiambo. Sasa yeye naye anakuja kutafuta akiwa kule mbele.
Silaha ambayo Mildred Cheche alikuwa nayo na ameitumia vizuri hasa kipindi hiki cha pili, na inakuonesha hata kabla ya huu mchuano tulifikiri kwamba angeuanza, tulishtuka kuona ameachwa nje ya kikosi.
Na Linde Way, Faith Boke sasa anageuza. Faith Boke anaikokota mali ile, anaipenyeza kwake Linde Way Atieno, anakuja Brenda Achieng, Brenda Achieng, Brenda Achieng wa pili, Brenda Achieng pembezoni kushoto, Brenda piga cutback, kuna mtu toka nje.
Hey. Hii ndio sasa Namibia wanaambiwa joto la jiwe. Hili sasa ndio joto la jiwe, maana wanavyocheza Junior Starlets bado wana uchu wa mabao. Ile unafuzu tena unafuzu vizuri.
Unafuzu ukituma salamu kwa mpinzani ajaye, akija anakuja hapa Kenya kwa uoga wa hali ya juu.
Na tulizungumzia hiki ni kichinjio uwanja huu.
Na kabisa uwanja wa historia huu. Huu ndio uwanja ambao goli la Marion Serenge Musanga dhidi ya Burundi papa hapa. Tafuta hilo goli alafu utaniambia mtangazaji hilo goli alikuwa nani?
Alafu bwana mmoja anaambia bwana TV47 asema huyo ni mwanafunzi wangu grade ya 9, Brenda Chieng. Jamaa anaitwa Shitindo Malaki wa Hill School kule Kakamega bwana.
Asante.
Atakuwa amefurahi ajabu akiona mwanafunzi wake anafanya kweli uwanjani.
Sasa hivi uko pale Ugunja Township.
Naam.
Unasema ukitazama bao la Marion Serenge alafu sio mtangazaji mtumie na ya kutoa.
Anakuonea ndani ya 18.
Usiogope kutuma na ya kutoa. Leo ni Jumamosi.
Okay. Mara unakumbuka shughuli pale, unaizungumzia ile FIFA series.
Hii hapa Kenya under 17.
Hapa hapa under 17
Lile bao la Marion Musanga Serenge.
Kabla hajapanda. Na tukawa tunaelekea Jamhuri la Dominika, sio?
Dominica, sahihi kabisa. Alafu utaniambia mtangazaji alikuwa nani wa hilo bao.
Wenda anafanya naye kazi.
Gaudensia Maloba, Gaudensia Emily nyuma kiasi kwake Linley, anakuja Faith Boke, lakini Mildred Cheche afundishe wasichana wake kupiga crosses.
Na umaliziaji.
Naam.
Kwa hiyo lilitangaza hilo bao na unaziona kumbukizi za hilo bao la Marion.
Ilikuwa ni mimi vile.
Naambiwa duru za kuaminika.
Zinasemaje?
Mtoto wa mjomba. Hawakutaja kakasema.
Oh.
Walai, ni kumbukizi nzuri hizo.
Na
Na akapanda akapanda, sasa tunamuona kwenye Harambee ile Starlets.
senior. Anafunga magoli mazuri mazuri kule Uganda. Marion Musanga Serenge.
Nimeona baadhi yao baada ya kumaliza mechi zile za FIFA Series wamerudi kwenye ligi zao.
Na
Kina Fasila nimemwona kule Simba. Wameanza kazi bwana. Na huko ndiko wanakoelekea hawa tunawatangaza sasa hivi.
Sasa wewe kama agent umeniambia umekutana na mzee Bakari Ndilo, baba wa Mwanakombo Bakari Nlela, labda muahidi nini vile?
Tunashughulikia pasipoti.
Unasema kwenda majuu kwa Mwanakombo just about time.
Tupo hewani.
Dakika inaenda saa nzima ya matangazo sasa inaelekea.
Kuta zina masikio.
Eti unasema vioo vya siku hizi pia vinaona kabla ya kutazamwa. Yupo chini mchezaji Tamara. Tazama shughuli hapa, tazama pasi ilivyopigwa Kauleni, akaingia mzima mzima Brenda Achieng.
Mabao yote mawili nayazungumzia, tumeona mabao mazuri sana. Si mabao tu ya kushinda mechi, ni mabao ya kushinda ubingwa wa shindano lenyewe, kwa sababu ile defense ilivunjwa, zile splitter, na wakachanganyikiwa. Goalkeeper alijaribu kutoka, ikafichwa chini. Kwa nini usishangilia anavyoshangilia hivi?
Alichangia goli Brenda Achieng dakika 47, kaja akafunga.
Na akaja akafunga.
Ama Emily Adhiambo alimchangia goli Brenda, akaja mwenyewe Emily akasema hata kama nimekuchangishia pia mimi nataka mwamuzi aniandike kwenye kijitabu cha kwake. Faith Boke anamgeuza wa pili, Faith Boke, Mwanakombo Bakari Nlela over the bar.
Mpishi mzuri sana Faith Boke, ukiona anavyofanya, alikuwa anamtafutia Mwanalima pabao, mwana kunradhi, Mwanakombo, na anaweza nikasema kwamba ni mechi ambayo kwamba sasa hivi Junior Starlets huwezi ukajua ni nani atafunga bao wakati gani. Kwa namna wanavyocheza huu mpira, haswa haya mashuti ambayo wanapiga nje ya sanduku la maguu 18 yale. Na haswa Mwanakombo anatafuta bao pia, namuona na uchu.
Na mwanahabari mmoja anaitwa Shamason Osiago anasema anatazama akiwa kule aliko, lakini anasema pia ana kumbukizi za bao la Marion Musanga Serenge hapa Ulinzi Complex.
Najua watakuwa wanarusha mitandaoni picha na video alafu wanalinganisha. Maana kivuli kinaendana na mti.
Asante sana Shamason Osiago. Eti Nancy Lebang nahodha kwa upande wa Namibia. Nguvu mpya Tiana Awasis anakataa nyuma huko Rose Nangila Wanyonyi babatiza Tiana Awasis, itakuwa ni goal kick ile,
Nzuri. Wanajua umuhimu wa clean sheet.
na sana tu hususan ukiwa nyumbani,
Naam.
weka clean sheet, shinda magoli mengi, hiyo inakupatia kwamba kama tunavyozungumza kauleni, inampatia mpinzani uoga.
Yeah.
Michelle Okoyo Ngono, Wiyeta Girls High School, kuja hapa kujitangaza pakubwa
Ndio tunamuona sasa. Mtaja hiyo shule yake imezalisha wengi tu wachezaji wa kabumbu, pamoja na baadhi ya shule tulizozitaja ikiwemo Butere Girls.
sana.
Ni kituo mojawapo kimekuza talanta.
Kina Archbishop Njenga,
Nakumbuka Wiyeta inahesabika.
zipo shule nyingi tu, kuna Soka Assassins
Lakini vituo vile vya kukuza talanta,
na
na unaona mashabiki bado wanatamani sana mabao zaidi na zaidi na zaidi. Maanake wameona si mabao tu, ni bao na nusu. Wana mafuka mabao mazuri sana Kenya.
Mwanakombo Lela. Mwanakombo anageuka wa kwanza, anaiona njia lakini pasi inakatwa. Wanakataa Namibia. Tuliza kwenye kifua cha kwake Rose Nangila Wanyonyi. Faith Boke, Beverlyn Awor, mali ya Mathare Women. Beverlyn Awor anaiweka kumtafuta Linde Wei Atieno, wanakataa Namibia. Faith Boke anapiga chenga, Swadakta anaangalia uso wake, ananyanyua, piga krosi, Anachelewa kuingia Brenda Cheng, anachukua Shovanyo Indilene. Kata Nancy Lepang anachukua mzigo sasa, huko ni Renald Tamara. Wanaanza nyumbani Kenya. Mwanakombo anageuka uso wake, anageuka, yani anaangalia nyuma kuna nani kabla sijageuka mwenyewe.
Na
Gaudensia Maloba, Maloba Emily Adhiambo, Mwanakombo Bakari Nlela, inaguswa guswa sasa, wanaibembeleza Junior Starlets, letwa nyuma kiasi,
utajuaje sema mchezaji ni mzuri? Yaani hata kabla hajapata ala
anapigwa chenga maridadi Gaudensia Maloba.
ala,
Maloba tena
mbona anachokifanya?
alikuja akajileta mwenyewe Joy Sweetness Atushe, akapigwa chenga very sweet.
Hatorudi tena huko, hatorudi. Iangalie kwa mara nyingine, na nafikiri director wa mchezo anafurahi sana kuionesha hii video na kuiona mara kwa mara. Hii unaweza ukapigwa chenga ukaomba substitution.
Arakopesi Mwanakombo Bakari Nlela, Lenliwei Atieno, nyuma Grace Mumo anachukua mzigo sasa, Brenda Awor, Faith Boke, Lindewe Atieno anaitaka na Mwana Boke tulia kwanza.
Nimegundua kitu ambacho amekifanyia kazi pia Cheche ni ball control ya wachezaji wake.
Rose Nangila Wanyonyi na cheza vizuri Nanami Aurie, goalkeeper anakuja Michelle Okoyo, tuliza kwa mguu wake, alafu anaianza haraka upesi kwa Grace Mumo Mwendwa. Grace Mumo
Defense, umeona defense ya Junior Starlets leo ntulia kwa sababu haipati tabu sana. Na alafu anaanza taratibu wakipanda.
vizuri, anaambiwa njoo, anapigwa ya kwake na Faith Boke, wanakataa nyuma. Mwanakombo Bakari Nlela anavalishwa mtu ndogo ile, anakubali kuivaa, anaingia mwenyewe sasa Brenda Awor, lakini anaambiwa a.
Naangalia mabao waliofunga Junior Starlets, naangalia anavyocheza Mwanakombo, naangalia Faith, yani nashindwa nani na nani nimpe tuzo ya kuwa mchezaji bora wa pambano la leo. Wanajituma ajabu.
Beverly Agor nakataa, huku ni Endeleni katikati ya duara. Mwanakombo Bakari Nlela kutoka maeneo ya pwani ya kusini, sema Ukunda, ndani ya Mwaroni Junior Secondary School. Pasi kwake Faith Boke, Boke pembezoni kulia, nyanyua uso wake, anakuja Maloba, kichwa chake Brenda Cheng, lakini angeitaka Gaudensia Maloba.
Angezungumza naye, alikuwa katika nafasi nzuri ya yeye kupiga kwa kichwa. Hapa wakati unachonga ule mpira moja kwa moja, mabeki wako wapi? Unajiuliza wa Namibia, hakuna yote ambaye anafuata ule mpira. Alafu Gaudenza alikuwa katika nafasi nzuri, nafikiri angefunga bao la tatu.
Pale lugha gongana, kuko na mawasiliano mazuri wakiandaa
Kuna rafa hapa,
Double substitution for
mabadiliko. Naam,
badiliko.
Namibia. Out goes jersey number 2.
Joy Sweetness Atushe
Comes jersey number 11.
anaambiwa muda wako wa kutupatia utamu uwanjani umeisha.
Out goes jersey number
Joy Sweetness Atushe
Joy Sweetness.
Na ni cooling break ile,
Comes jersey number 11, Brianna Carmen.
wanakwenda angalau kupata tama la maji, sio?
ndio kiletwa jezi nambari 11, mchezaji mwite Brianna Matias sawia na mchezaji Presilin Hadasa
Out goes jersey number 9,
Kanene Sizu, vile vile
Kanene Jizu. In comes jersey number 18, Presiline Hadassa.
anaambiwa kapumzike sawia na Joy Sweetness Atushe.
Nafikiri ni jeraha lile, anaangaliwa waone kama ataendelea. Nafikiri kocha wa Namibia anawaambiaje wachezaji, inakuwa ni vigumu, ni kama lugha gongana pale, waelewani, kwa sababu wajua unapigana na adui ambaye hujui anatokea wapi. Haya ni kama mashambulizi ya ardhini, angani na majini, manake wanashambuliwa kutoka kona zote, pembe zote za uwanja. Nafikiri wamemwona mpinzani wa aina yake hawa Namibia under 17, lakini wanapiga mwingi. Watafanya mabadiliko naona.
Pana mabadiliko mawili, ametoka Joy Sweetness Atushe na Karine Tizu, ameingia Brianna Matias na Presilin Hadasa.
Ameletwa vile vile mchezaji Renald Tamara amekubali kunyanyuka. Boka toka mubashara ndani ya runinga TV47 inapendeza pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Joy Sweetness confirmation ya
Mabadiliko hayo ya Namibia.
na Faith Boke anaitaka Emily Adhiambo nawekwa Brenda Achieng teleza
Teleza.
anakuja sasa, wamebadilishana sasa Gaudensia Maloba na Faith Boke.
Amekuja upande huu. Naam.
Faith Boke amekuja tulipo karibu na sisi. Gaudensia Maloba kwake Brenda Achieng, Brenda Achieng,
Goal for courtesy of jersey number 9,
Brenda Achieng anafanya kile kitu alichokizoea yeye mwenyewe uwanjani.
Brenda Achieng.
Anawaambia Namibia, mkitaka nitawapatia.
Wanapata goli la tatu timu ya Kenya.
Miguso ikapigwa, kaingia kwa Gaudensia. Brenda Achieng chenga mwili, goalkeeper Sylvia Tunga kwa mara nyingine anadaka panzi cha tatu kwa Kenya.
Aliyefunga ni jezi nambari 9, Brenda Achieng.
Nashindwa ni bao gani zuri kati ya mabao matatu aliofunga wa Kenya, lakini angalia sema sio tu bao alolifunga, angalia touch yake ya kwanza iliwaacha hoi mabeki wote wa timu ya Namibia, kisha anapachika bao zuri sana, bao tamu, alafu anamwambia Cristiano Ronaldo, mimi ni shabiki wako, kwa namna anavyoshangilia lile bao.
Kenya 3, Namibia 0. Kenya 3, Namibia 0.
Sidhani kama Namibia watatamani kuendelea na huu mchezo. Hapa ndo unakuta mchezaji anasingizia jeraha atolewe mchezoni. Bao zuri, bao la kushinda uchampioni wa mashindano haya. Watukumbuka siku zote Namibia.
Pale uwanjani Nyayo, Brenda Achieng aliweza kuwapekecha Uganda, akawapiga goli moja zuri. Yeye kusherehekea kwake, kushangilia kwake ni vile vile, na anatuma salamu kwa Anko Museveni, anasema nawataka tena niletee hao.
Naam. Ule ule ukupigao.
Ndio ambao nakufunza.
Manake bao zuri. Uliona ile touch yake ya kwanza ilimwacha defender, alafu kwa jinsi alivyomwangalia goalkeeper na kaficha kwenye zile nyavu. Bao zuri. Bao zuri.
What a player.
Nafikiri kipindi cha kwanza Junior Starlets walikuwa wanawatongoza tu na kuwabembeleza Namibia.
Wakaingia chumbani pale. Baada ya hapo
Substitution for Kenya, wanafanya badiliko timu ya
Ni 45 za kwanza Sima.
analetwa sasa
Kenya, anaondoka jezi nambari 8 Lindy Way, anaingia jezi nambari 10 Flavia Katenje.
Celestine Khatenje, Linde Way Atieno anaambiwa kapumzike.
Substitution for Kenya, out goes jersey number 8 Lindy Way Atieno, in comes jersey number 10 Flavia Katenje.
Levia Celestine Katenje liko ili kwa Kenya. Mildred Cheche anasema tupige mtu mkono hapa.
Naam. Manake na nafikiri ingekuwa ni mechi ya kirafiki tu Namibia wangeiona Junior Starlets kifanya badiliko na asiingie mchezaji, manake wamezidiwa. Wasalia wachezaji 10. Lakini anazidi gize, lakini anazidi kuleta vifaa.
Unasema watoe wasiingize.
Nilikuambia kwamba upo uwezekano mabao yakafika ile seti nzima ya mchezo wa tennis. Ndiko tunakoelekea.
Haiwezi.
Angalia kasi walionayo Junior Starlets Zema.
Emily
Kona hiyo.
nawekewa ukigo, mwamuzi ndio anasahihisha, anasema ni kona. Hawa Alphonsine Onela Albudo toka taifa la Burkina Faso. Tunazungumzia chini ya dakika 20 ambazo zinasalia kauleni.
Nafikiri mfereji wa mabao bado umefunguliwa.
Kule Namibia yalifungwa mawili kipindi cha kwanza.
Kwa kwanza
Kenya mpaka sasa hivi Nairobi yamefungwa matatu kipindi cha pili.
matatu kipindi cha pili.
Labda wanatafuta la nne. Pigwa na Buffalo, anamwachia Emily. Hii inamaanisha nini kwako kauleni?
Na nafurahishwa sana na idara zote kwa sababu ukiangalia mikondo yote miwili mpaka sasa defense imefanya kazi nzuri sana, haijafungwa bao. Lakini angalia mabao yote build up wanavyoanza pale kiungo cha kati na kasi wanaokwenda nayo. Unakumbuka akizungumza kabla ya pambano hili Mildred akisema kwamba nimefurahi wachezaji wangu wanabuni zile nafasi, sasa ni kumalizia tu. Manake wajua kama unazitengeza nafasi kumalizia si shida. Na kweli tumeona leo wamemalizia tayari mabao matatu.
Maloba Gaudensia anawekwa chini, mchezaji Saba Gongos na Nami Aurie, lakini kwa manufaa ya Kenya anaianza haraka haraka, wanakoba kwa Gaudensia Maloba.
Nyuma Grace Mumo anafanya masahara, anageuka nayo, wow. Tena anamwongezea cha tatu, anamwongezea cha nne, anakataa kwenda. Maloba weka mtu chobo, lakini ambabatiza ule mpira Presilin Hadasa. Sasa ni burudani tu hapa
Na burudani ambayo kwamba anachokifanya sasa hivi, unahitaji ujasiri, unahitaji kujiamini sana kufanya mambo kama haya, na wewe ni beki, huwezi ukajua akiupata mpira mpinzani atafanya nini. Wanajiamini sana, na ni miaka 17 tu kwenda chini. Akifika 20 je?
kwa balaa. Kunasema kuna rafa awali, sijui ilikuwa ni ya nani ile.
Ilikuwa yako bwana mmoja asema wekesa. Sema mnaleta burudani.
Oh. Wala fikiri ametuma na ya kutoa.
Ukikubali labda.
Faith Boke yupo karibu yake Flavia Katenje
Nguvu mpya eh?
na Boke. Revelin Awor super captain
Boke pia ameucheza vizuri mpira wa leo.
sana, anajaribu kupunguza pressure kwa mabeki na kuweza kuwasukumia mpira vizuri washambuliaji kule mbele.
Naam. Yeye na Mwanakombo.
Naam.
Nilichokuwa na kueleza kuhusu ball control ile.
Naam. Kichwa kinalia chake Petra Kitago, Mwanakombo Pakari Nela. Mwanakombo kwake Flavia Katenje. Faith Boke. Kenya bado, Faith Boke ana mali. Boke anaileta kona, wanapata Tuliki Shimi, wanapata kona Junior Starlets.
Almanusura ajifunge, maana ukiangalia shinikizo pale mlangoni, pressure pale mlangoni, na wanakubali mipira kutoka upande ule ule kama ilivyokuwa wanapofungwa mabao hawa Namibia.
Kona enda kuchanja ni Brenda Awor. Goalkeeper Sylvia Tunga amekuwa na kipindi cha kwanza kizuri, lakini amekuwa na kipindi cha pili kibovu zaidi. Brenda Awor anaileta, bado wanaiondoa sasa. Ni mchezaji mwite Tuliki Shimi. Mpira wa manufaa ya Junior Starlets ya Kenya. Namibia.
Kama si ule ubadhirifu wa kipindi cha kwanza wangekuwa na mabao mengi sana Junior Starlets.
Naam, ndio Emily cheza Flavia anakataa katakata huku ni Petra Kitago kwa upande wa timu hii waite Baby Gladiators kutoka Namibia. Darusha Gaudensia Maloba.
Hii ndio nchi ya Babu Sam Nujoma unapotaja Namibia. Na tumecheza nao mpaka si kina dada tu, hata kabumbu lile la wanaume Harambee Starlets, Harambee Stars.
Faith Boke, Brenda Cheng, Brenda Cheng cutback, wanakataa, wanajichanganya wenyewe, lakini Tuliki Shimi
Manake unajiuliza labda angekuwa mchezaji mchoyo, tafuta ile brace, tafuta ile hat-trick, lakini anaamua kucheza na wenzake, ndio maana inaitwa teamwork kile kikoa.
na
Alikuwa amemtilia.
rahisi sana kwa Sylvia Tunga Ndambelela Ndiwiteko.
Kama ipo siku ambapo wachezaji hawa Namibia wametamani mpira umalizike kabla ya dakika 90 ni siku ya leo.
Wanaulizana huku ni wapi, lakini mmetuleta FIFA, hata kama ni kufuzu kombe la dunia, lakini si kwa majaribu haya bwana.
Kwa hali hii. Aha. Pilipili kwenye kidonda bana.
Nancy Belang wanakataa nyuma. Bevelin Awor. Boke anaanza kuikokota Faith. Faith anaikokota. Faith Boke anaipenyeza. Emily Adhiambo anazidiwa nguvu hapa na Shiwavanyo Indileni, na kwa kona kwa Kenya.
Kona. Napenda sana Boke anapopanda, alafu anaicheza ile mipira mlangoni. Mchezo wake amekuwa upande wa kulia, akaja upande wa kushoto, amerudi tena upande wa kulia. Anajua sana kusoma mchezo na kuwatafuta wachezaji wenzake sandukuni.
Taenda kupiga kona tena ni Brenda Awuor. Brenda Awuor, wapo wachezaji kama watano kwenye kijisanduku, naletwa juu kwa juu, kichwa kinalia, lakini nakosea kwenye kichwa chake Gaudensia Maloba.
Nguvu mpya. Amehusika sana tangu ameingia mchezoni.
Naam,
Unaona tofauti kubwa sana ya kipindi hiki cha pili.
sahihi kauleni. Yeye na Faith Boke wamekuwa na ushirikiano mzuri, mmoja kulia mwingine kushoto, alafu wanabadilishana pale katikati, akitulia zaidi mwenye mpira sasa Mwanakombo Pakari Nlela, na ameitoa kwa Gaudensia, anaipeleka kwa Faith Boke.
Naam. Naam.
Faith Boke anaipiga moja kwa moja, lakini toka nje ile. Faith Boke ni kana kwamba anataka sub.
Anaashiria naam. Ni kama ana jeraha nini?
Anaiomba, na ndio mchezaji ikifika mahali kwamba anaiomba mwenyewe sub, hiyo ni kusema kwamba
Ni jeraha lile. Ni jeraha. Amekuwa na jioni nzuri kwa hakika.
sahihi.
Alikuwa anawasiliana na bench.
Anaingia sasa, nawekwa Brenda Achieng, kipa anaipangua, anatafuta hat-trick kidogo huyu Brenda Achieng ameachilia tobo moja zuri kabisa, lakini goalkeeper Sylvia Tunga.
Ataka kuondoka na mpira wa fedha, alipitilia ule mpira akamwangalia goalkeeper amesimama vipi, akawa na uficha ule mpira.
Tazama,
Na kwa hakika ukiwa umefunga mawili na una moto kiasi kile, piga shuti.
na uchu upo hat-trick Emily.
Ataka kuondoka na mpira
Lakini pia ukiangalia alivyopata mpira Brenda Achieng, alikuwa ameweka nafasi mchezaji Gaudensia Maloba. Sasa angemregea tu kijipasi kiduchu tu amwekee mbele
Nafasi pekea.
Substitution for Kenya,
apite nao. Faith Boke ameitaka na anapewa,
number 16.
akiletwa jezi nambari 5 Elizabeth Opio. Elizabeth Opio akitolewa vile vile, mfungaji wa bao la pili na mchangiaji wa bao la kwanza Emily
Unaambiwa Mildred Cheche is spoiled for choice, ana talanta kweli kweli. Maana ukiona wanaoingia hodari zaidi.
For Kenya,
Patience Waithera Mwende.
mawili timu ya Kenya
Nafikiri sasa ni management ya time ile kumaliza hizi dakika 10 zilizobaki.
ni jezi namba Faith Boke ya Elizabeth Opio kwa nafasi yake.
Elizabeth Opio na mchezaji, zungumzia Patience Brenda Awuor.
Unaanzaje kufanya hivyo bwana?
Kujiamini kauleni, kujiamini, na ana imani kwamba ashafanya mara nyingi akiwa mazoezini, kwa hivyo haiwezi mshinda kwenye uwanja.
Alafu unaongoza jumla mabao 5-1. 3-0, na unajua ulipata mawili ugenini. Unaweza ukafanya chochote.
Ikifika mahali kama hapa, enjoy girls.
Ipo mchezaji mmoja mtundu anaitwa Sharki pale City.
Usiwakumbushe, waache. Geuka vizuri Patience Mwende. Patience Mwende anaipiga pasi bapa ile kwa Gaudensia Maloba. Gaudensia Maloba anapewa sasa huko pasi Gaudensia, Brenda Achieng
Anapata goli lake la tatu,
ameitafuta hat-trick Brenda Achieng.
Brenda Achieng.
Patience Mwende anamwambia nakupa, jua utaifanyia nini? Anachojua kufanya yeye Brenda Achieng ni kuweka mpira kwenye kamba, anamdungua tena Sylvia Tunga, cha nne cha Kenya, lake la tatu Brenda Achieng.
Na ndio maana inaitwa teamwork, na hawa wachezaji wenzake wamemtafutia sana hiyo hat-trick. Maanake ukiona alichokifanya, hata kama wapo katika nafasi nzuri ya kufunga wao, wanamlisha Brenda, na Brenda hajawaangusha, anaingia sandukuni, anajiamini, anamwangalia mlango, na maybe akasimama vipi, anasema huu mpira ni wangu, nyota leo ni yangu, mbalamwezi zinatabasamu. Mchezo mtamu, mchezaji mzuri, mabao ambayo yatakumbukwa milele na hawa Namibia. Safari itakuwa ndefu kurudi Windhoek. Mabao 4
Wanasema kutoka Ugunja Dala hadi Nairobi Kenya, billboards ziwekwe picha ya Brenda Achieng.
na iandikwe Erokamano.
Anaingia sasa Anadaka Elizabeth Opio alikuwa amepenyeza kwake Gaudensia Maloba. Gaudensia alivyoingia naweza nikasema kwamba anafaa kutoka na goli angalau.
Alau, maana kama nkupika amepika, sasa ni kupakua tu, bado ni mvua ya mabao kwenye mlango wa Namibia.
Sasa ni clean sheet itengenezwe tu. Brianna Matias anakataa nyuma, Grace Mumo wanachukua tena sasa Baby Gladiators. Gaudensia Maloba anatulia nayo, kapteni wake Beverlyn Awor. Maloba Gaudensia anapewa tena, ajitangulizia, lakini mara hii mguso wake unamsaliti.
Basi amefungwa mabao matamu kweli kweli kwenye mchuano huu. Najua kila mmoja atakuwa anatamani sana kuzungumza naye baada ya pambano hili Brenda, kuhusiana ile hat-trick.
Naam, unasema wanahabari unajipanga na maswali tayari.
Manake si kila pitaye hupiga hat-trick.
Kweli shughuli nzuri. Gaudensia anaiweka kutoka Patience Mwende. Gaudensia Maloba anaikanyaga na tulia, anaitaka Mwende, anaambiwa tulia kwanza, inapeleka Elizabeth Opio, anakuja Shofanyu Indileni anaipenyeza kumtafuta Teyana Awases. Teyana alifunga bao moja kule Namibia, anawekewa ukigo, mwamuzi asema ikabu kwa manufaa ya Baby Gladiators Namibia. Teyana Awases
Wanatafuta angalau la kufutia machozi bao, wasiondoke mkono mtupu. Na wao Junior Starlets wanaitamani ile clean sheet. Wanajua dakika ndo hivi zinaelekea kumalizika, ni 6 ukiondoa zile za nyongeza. Na ni kadi ya manjano ya kwanza.
ya kwanza ya mchezo, na mwamuzi amekuwa na utu sana awa Alphonsine Onela, ikiwa dakika 5 tunahesabu. Yupo nyuma ya boli ni Petra Kitago. Petra Kitago Aibuga Aces. Dakika 5 Namibia kubadilisha hapa, labda
First yellow card of the match goes to
inaletwa lakini haina manufaa.
Rose Nangila. Anapata kadi ya
Kwa hiyo nafikiri ndio doa pekee kwa timu ya Junior Starlets leo hii. Hiyo manjano alionyeshwa Rose ndio unaweza
Rose.
Ndio doa kwa uwanja mzima kwa mwamuzi hawa Alphonsine.
nataka kuwaonesha kwamba nimekuja nazo kadi.
Na bado fanya badiliko jingine, wananyanyuliwa kwa upande wa Kenya ni Beryl Awuor.
Wanafanya badiliko timu ya Kenya, 15, nahodha
Beryl Awuor anaambiwa ampumzishe Beverlyn Awuor. Yani hapa ni makofi tu, ile standing ovation anapewa Beverlyn Awuor, ila kusema kwamba amefanya kazi nzuri.
anaingia jezi namba 22 Odhiambo.
Na namuona refa anamwambia atokee kule kule karibu na eneo la nje.
Substitution for number Beverly Award.
Amekuwa na compost uwanjani, wenzake vizuri na bila shaka ushindi wameupata.
Award.
Beverlyn Awuor Otieno anaingia Beryl Awuor Okumu. Dakika ni 3 za kuhesabu kabla za nyongeza za mwamuzi wa akiba Mwite Vincentia Amedomi kutoka Togo. Patience Mwende. Patience Mwende bado anaikokota. Patience anavuta subra nayo, anaianza kwake Flavia Katenje. Elizabeth Opio. Opio Elizabeth. Elizabeth Opio piga cutback, naletwa lakini wapi, nguvu mpya Beryl Awuor. Ingekuwa touch yake ya kwanza kama sijakosea kwenye kamba.
Alafu lingekuwa bao tachi ya kwanza na ni bao, lakini aliugusa ni kama anatia pasi.
Grace Mumo, Mwanakobo Pakari Nlela.
Wakati unaongoza mabao 4 unaweza ukafanya vitu kama hivyo.
Mumo amepewa unahodha sasa ni Brenda Awuor.
Hawa wanahitaji chamcha Ikulu hawa.
Grace Mumo bado mpaka wafuzu.
Sema.
Gaudensia mpaka wafuzu.
Unawamutisha sema. Unawamutisha sema.
Wafuzu kwanza.
Unawamutisha sema.
Waende kule wakapangwe.
Ama basi waanze ofisini kwa waziri.
Utasikia tu mmekuja mtakula na mkitoka hapa nitawapanga. Ukisikia nitawapanga tu.
Mlicheza kama nyinyi nami.
Nami nitacheza kama mimi. Ukisikia hizo kauli tu, je, utaondoka vizuri.
Ai.
Mwanakobo Bakari Nlela anaitaka Gaudensia, anamwachia vizuri Patience Mwende. Mwende Opio Elizabeth Opio toka nje. Kwa ni goal kick ile.
Tumeona wachezaji unakumbuka kama kina Amos Wanjala, kina Kibet wakiondokea wakiwa katika shule za upili vivi hivi na kwenda nje ya nchi.
Naam. Naam.
Nazungumza hivi Zema nikirejelea kikosi hiki na haswa mchezaji kama huyu Mwanakombo, ule utulivu alionao Zema, vigumu kuamini hawa ni wachezaji wa chini ya umri wa miaka 17.
Vitu ambavyo anavifanya Brenda Achieng
Wote angalia, tunawazungumzia mabao alofunga.
kule nyuma, kutulia kwake Brenda Award, Buffalin Award, Rose Nangila, Grace Mumo, the back four ambayo imeanza mechi, utulivu.
Inapendeza.
Beryl Award. Beryl anaikokota, jaribu kutafuta huko ni Patience Mwende anachelewa. Elizabeth Opio sasa anapiga chenga safi. Elizabeth Opio anaiweka, anakuja Gaudensia, kichwa kinatoka nje. Ai! Ndoto ingetimia. Kila kitu ambacho amekifanya Gaudensia Maloba tik. Goli tunabana nyimo hapa.
Kwa hakika, na zingekuwa 45 za kufurahisha sana kwake kwa jinsi alivyocheza kipindi hiki cha pili, na kwa hakika kama angeondoka na bao kipindi hiki cha pili inasadifu na anastahili. Unaona anavyocheza, yaani ni kama alianza huu mchezo, amewasoma wale mabeki wa Namibia. Tunasubiri kuona zitaongezwa ngapi eh?
Hapa kama 3-4 hivi.
Nafikiri Namibia watasema usiongeze hata moja.
5 nafahamishwa. Patience Mwende ndiyo sahihi. Bango linarasmisha dakika 5 za nyongeza. Kenya wakiendelea.
The fourth official 5 minutes of added time.
Gaudensia Maloba wanachukua Baby Gladiators.
Dakika ni 5 kabla ya mechi kukamilika.
Hapa ni mpira wa kurusha. Tarusha tena Kenya. Kauleni, umeridhika na kuona viwango vinavyostahili under 17 Kenya na Namibia?
Sikuridhika tu, nimefurahi ajabu kwa sababu umri kama huu na mchezo kama huu, wengi walitarajia kwamba utakuwa mpira wa kupura tu, lakini hatujaona. Tumeona pasi wanaanza nyuma, hata kama ni mabeki. Mfano ndo kama huu, hakuna tu kupiga mpira ovyo, pasi zimekubali, mabao matamu.
Elizabeth Opio anapiga chekecha.
Angalia
Elizabeth Opio! Siu! Elizabeth Opio, nguvu mpya, anamwambia Mildred Cheche uwezekana dhidi ya nianzishe. Alipiga kasia la kwanza, kasia la pili, akaingia kwenye kijisanduku, akamchungulia Sylvia Tunga yuko wapi? Anaachilia bazoka moja zuri, goalkeeper anashindwa. Goli zuri, goli la 5 kwa Junior Starlet Kauleni.
na angalia wanavyoficha kwenye zile nyavu.
Junior
Hapa unajiuliza first 11 ni ipi iloingia ama iloanza huu mchezo?
Namibia
Kwa hakika ulikuwa unaniuliza kuhusu nini nimekiona kwenye huu mchezo sema, na nilikuwa nakuelezea utamu sio tu wa mchezo lakini utamu wa mabao. Nikawa nimekuambia tangu hapo kwamba tutaiona seti ya mchezo wa tennis. Bado dakika ngapi? 3.
Wanaingia sasa, waharibu clean sheet, inawekwa hatari kwenye mlango wa Kenya, natoka nje Princeline Hadasa.
Ni bao moja tu limesalia ifike seti ile. Niliona tangu hapo mabao 5.
Usianze, tutaanze kukushuku bwana.
Tajriba tu. Tajriba tu.
Ndio maana uachiweki simu yako chini, una text nani sasa?
Mtu wangu.
Hata ungesaidia ingue basi kule Nyayo.
Hawakunilipa.
Kenya sasa wanajibamba, wanasema watu wa mtaani.
Wao.
Magoli 5.
Tumeona burudani.
Cheza vizuri Grace Mumo.
Tumeshuhudia burudani.
Gaudensia Maloba.
Pasi inapigwa, anakuja sasa ni Patience Mwende.
Kumbuka zilipoongezwa dakika 5 nikakwambia Namibia wanatamani ziwe 2.
Patience Mwende inawekwa, Brenda Achieng anaiwahi lakini anaipoteza. Patience Mwende weka mguu wake lakini inapotea. Lipevu.
Ni jeraha lile la fupa la bega tulinga ule.
Na mara nyingi huwa ni pana maumivu sana pale.
Watasimulia safari ya kutoka Nairobi hadi Windhoek. Ni safari itakuwa ya majinamizi. Anajikaza lakini nafikiri ni jeraha baya lile la goti la nani la bega.
Ndio Renald Tamara huyu kama sijakosea, pana ni Teyana Awases, mfungaji wa bola pekee wakicheza ugenini Kenya, wakiwa nyumbani Namibia. Anachohitaji sasa Michelle Ngono Okoyo ni clean sheet tu hapa Kauleni, sekunde zikiwa za kuhesabu.
Na kwa muda dakika moja hii nafikiri ataipata. Ataipata. Mabeki wake wamemlinda vizuri sana na huo ulinzi unaanzia kwa viungo na washambulizi.
Elizabeth Brenda Achieng, Brenda Achieng, Brenda Achieng kwenye nafasi, anakuja Patience, bado mwamuzi asema foul. Patience Mwende alikuwa anataka kuweka seti ya nini vile.
Seti ile ya mchezo sita kavu, 6 love. Wale wanaotizama French Open, na angalia huyu mchezaji huyu, kwa hakika hawa mabeki wa Namibia watakakolala leo watapata tabu sana, watakosa utulivu na majinamizi. Kwa hakika umekuwa mchezo wa kupendeza, mchezo mzuri, na hongera kwa Junior Starlets. Sasa na ajaye aje.
Sekunde ama dakika 5 za nyongeza zinakatika, ni kipenga cha Alphonsine kinachosubiriwa. Naam, anapuliza kipenga cha kwake mwamuzi wa katikati ya uwanja, mwite Hawa Alphonsine, anapigwa kipigo kizito, anapigwa kipigo kizito. Nicholas Woody Jacobs anafunga chake cha 5 hapa, kinapigwa vizuri sana, wanakuja vizuri Kenya. Kenya wakaiunganisha, wakaweka magoli 5 ya nguvu, akifunga hat-trick mchezaji mwite Brenda Achieng. Lakini Kenya wanaweka miadi miadi dhidi ya timu ya taifa ya Uganda au timu ya taifa ya Zimbabwe. Kikubwa kabisa, wao wanapongezana, wao wanashangilia ushindi wa magoli 5 wako nyumbani. Hapa wamefanya shughuli waliokuwa wanaitaka. Namibia hawataamini kilichowaleta, hawatamwamini tena Kenya kwamba dakika 45 wameenda bila bila. Mashabiki ndiyo nguzo, wachezaji wanajua kwamba lazima tuseme asanteni sana kwa kuja, hongereni Kenya. Mchezo unatamatika kutoka uwanja wa Ulinzi Complex. Kenya magoli 5, Namibia 0. Kwa niaba mwenzangu Ali Hassan Kauleni, mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, nairusha moja kwa moja kwake T for Tony, K for Kwalanda.
As thank you very much, Kaka Zema, together with, of course, Amope, aka Ali Hassan Kauleni, in the commentary box for this wonderful Under 17 FIFA Women's World Cup qualifier, Kenya versus Namibia. Five, high five, high five, high five to my analysis team of Namiso. High five to Barnabe Michael, high five to Danto Sibola, high five to the entire crew. Game imekuwa moto, of course, before. Remember, of course, hata msiende mbali, we are bringing you live an EPL game just in the next 2 or 3 minutes. Tutakuwa tunakukimbiza kule St James's Park, Newcastle versus Bournemouth. Namiso, what do you take of this game? Ulikuwa unapiga nduru hapa, umejibiwa.
What ah, yeah. What a brilliant turn of events. Hiyo imenifurahisha kabisa. Sijui uko changing room walisemezana nini, lakini whatever it is that Coach Mildred aliwaambia imework vizuri vizuri sana.
Kabisa.
So it was good to see the improvement. Sahii wamecheza vizuri sana na hizo goals tano. Oh my goodness.
High five.
Ay, ay, ay. We are really happy and proud of her.
Barnabe, you have 1 minute of fame.
Hey, what?
I know you can speak for 16 hours, but 1 minute, please.
Yes. What a pride.
Otherwise, nakunyonga.
What a proud moment to be called a Kenyan, and to our football, of course, the fraternity, thank you. We have sent a statement to our neighbors that we are coming. We are coming for you, and we are happy for the girls and the job. I saw what the fans, you know, how the fans were chanting during the end, you know, at the end of the first half. They were sending a message to the coaching staff. Please do something. In the second half, things have worked out.
Yes.
And of course, 5. I predicted 5, of course, in my heart. And it has happened. Thank you so much to our girls. We are happy.
Well, asante sana Michael Barnabe.
Yes.